Bwana Yesu apewe sifa tena, jina la Bwana lihimidiwe, jina la Bwana litukuzwe. Ewe mama, ewe baba, ewe kijana, ewe mzee. Sauti hii ni sauti ya mtu aliyaye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa, na kila palipopotoka patanyooka. Siku ya leo, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji ulio ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika, nina neno kwa ajili ya wewe mama, kwa maswali mengi unaojiuliza juu ya volkeno zinazoendelea kutokea sasa duniani. Biblia inatujuza nini kwa habari ya volkano hizi, kama vile tulivyosikia katika mji wa DRC Congo na nchi nyingine zo mbalimbali za mabara ya Asia na Ulaya na Amerika kwa ujumla, nao wakikumbana na adha hii ya volkeno. Basi ukiangalia katika kitabu kile kitakatifu cha Biblia kinatupa maelezo zaidi kwamba ni nini Mungu anachokitenda sasa duniani. Katika kile kitabu cha Sheria Ufalme cha Mika 1 mstari wa 2 anasemaje? Sikilizeni enyi watu wa kabila zote, sikilizeni e dunia na vyote vilivyomo. Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu. Mstari wa 3. Kwa maana angalia, Bwana anakuja akitoka mahali pake, naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Ni mwezi mmoja umepita nilipoelezea kwa habari ya maono niliyoyaona juu ya mito, milima na bahari ndani ya mabara ya Ulaya na mabara ya Asia na Afrika yote kwa ujumla. Na leo tunaona uthibitisho tosha juu ya volkeno zinazoendelea na zitakazoendelea kuonekana katika mataifa mbalimbali, kwa sababu Mungu ametoka mahali pake pa juu na ameshuka mpaka hivi sasa anapakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Maanake pale penye jeuri, pale penye viburi, maana mpaka dunia itwe dunia imekuweko na watu, ndio maana ikaitwa dunia ama ikaitwa nchi. Maana nchi ikimaanisha kuna watu, ikiwa sio nchi basi inaitwa jangwa, maanake jangwa hawezi kukaa watu. Hivyo tunaona ameshuka na amepakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Mika 1 ule mstari wa 4. Na hiyo milima itayeyuka chini yake. Hivyo tunaona milima ambayo inayeyuka kulingana na volkeno zinazotokea, kwa sababu Mungu ametoka mahali pake pa dunia palipo. Mungu ametoka mahali Mungu ameshuka kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Ndio maana unaona milima ikiyeyuka, ikimaanisha ndiyo volkeno. Na hiyo milima itayeyuka chini yake, na mabonde yatapasuliwa. Hivyo na mabonde nayo yanapasuliwa, kama vile nta iliyo mbele ya moto, kama maji yaliyomwagika tena kuteremka gengeni. Ndivyo tunavyoona volkeno zinavyopasuka na kumiminika kama vile maji yanavyoteremka gengeni. Ndivyo volkeno hizi zinavyoendelea kushamiri na kujitokeza kama vile DRC Congo na huku mabara mengine ya Ulaya, ya Asia na Marekani. Hebu tuhitimishe kwa kuendelea kuona Biblia inatujuza nini katika kile kitabu kitakatifu cha Biblia juu ya volkeno zinazoendelea kutokeza na ambazo zitaendelea kujitokeza kwa habari ya Mungu kushuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka, na hiyo milima kuyeyuka na mabonde kupasuka na kadhalika, kuteremka, volkeno hizo kuteremka katika makazi na nyumba za watu kama vile maji yanavyoteremka gengeni, katika kile kitabu cha Naumu 1:5-7 na kuendelea. Tumuone Naumu naye anatujuza nini katika kitabu hichi cha Sheria ya Ufalme cha Naumu 1 ule mstari wa 5 mpaka wa 7. Anasema hivi: Milima hutetema mbele zake, navyo vilima huyeyuka. Maanake milima inayeyuka ndiyo volkeno yenyewe. Akisema Naumu 1:5-7, milima hutetema mbele zake, navyo vilima huyeyuka.
Nao dunia huinuliwa mbele za uso wake. Naam, dunia na wote wakao ndani yake wanainuliwa, wanatolewa mahali pake. Ndivyo tunavyoona DRC Congo, nao watu walipotolewa mahali walipokuwa wakiishi kulingana na milima kuyeyuka na kutetemeka na kuyeyuka. Ule mstari wa 6 na 1:6. Ni nani awezaye kusimama mbele ya ghadhabu yake? Ndipo tukawaona watu wa DRC Congo na nchi mbalimbali ambavyo volkeno ambao ni milima inayeyuka katika Biblia, ambapo Mungu ametoka mahali pake Mungu ametoka na kushuka na kupakanyaga mahali pa dunia. Ni nani ambaye ameweza kusimama juu ya volkeno iliyotokea DRC Congo na miji mingine ya nchi mbalimbali za bara la Ulaya, bara la Asia na bara la Amerika? Hivyo tukiendelea kusema kwamba kuna dalili na mambo makubwa ya milima inayoizunguka hata nchi yetu, kuwepo kwa volkeno. Hivyo kila mmoja ni nani awezee kusimama? Ndio maana tunaona katika ule mstari wa Nahumu 1:6 akisema, ni nani awezee kusimama mbele ya ghadhabu yake? Naye ni nani awezee kukaa katika ukali wa hasira yake? Hasira yake kali humwagwa kama moto, nayo majabali yanapasuliwa na yeye. Hivyo anayepasua na anayeyeyusha milima ni yeye mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, jiwe kuu la milele, na simba aliye mkuu kuliko wote wa kabila la Yuda. Ndiye ameshuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Ndiyo hiyo milima inavyokuwa ikimwaga volkeno, na tunaona hakuna awezaye kusimama. Atasimama yule tu atakayeamua kutubu na kumpa Yesu maisha yake na kuishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Haleluya, haleluya. Niyaonayo nimeyasema, nimeyazungumza, ili atakapotokea na yanavyoendelea kutokea, wewe uwe salama unapoamua kumpa Yesu maisha yako. Amen.